Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo tutatengeneza pilau la maharage, yes, ama mseto wa maharage ya soya. Maharage haya ya soya ni kutoka Kikkoman. Kikkoman ni mzalishaji kutoka Japan anayetengeneza viungo na bidhaa tofauti zenye protein kwa wingi, bila kusahau na ni tamu sana. So katika pishi la leo, hivyo kwenye skrini baadhi ama ni viungo vyote ama kila kitu tutakachotumia katika pishi hili la leo. Kwanza tutaanza kuchemsha maharage. Yes, haya ni soya beans ama puffed soya beans. Haya ni maharage ambayo yamepitia kwenye moto, okay? So yamepunguza muda wa upishi. Kama hapo mnavyoona, nitatumia dakika 15 na nitaweka tu maji vikombe 2. Hautatumia muda mwingi jikoni na itakuepusha kukaa jikoni muda mrefu na pia gharama gesi, mkaa itapungua. Yes, kwa dakika 15 kama mnavyoona hapo, maharage yako tayari. Baada ya hapo utaepua maharage, utayaweka pembeni. Ukishaweka pembeni ndio tunaanza sasa kuandaa mseto. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kuandaa mseto. Okay. Sasa tunaweka sufuria jikoni tuanze kupika. By the way, kabla tujaanza ningependa kuambia kwamba maharage haya ya soya katika utengenezaji wake, kama nilivyowaambia kwamba yamepitia kwenye moto, hakuna kihifadhi chochote kilichowekwa, ni 100% maharage yenyewe ya soya. Kwa mafuta yakishapata moto, utaweka kitunguu maji pamoja na kitunguu swaumu. Utavikaanga vizuri mpaka pale itakapopata ile kale karangi cha golden brown, kama mnakaelewa. Okay, wapishi mnaielewa. Ikishapata iko kirangi, then utaweka iliki. Kama unayounga unaweza ukaweka. Baada ya hapo nitaweka carrot pamoja na nyanya. Hii ilikuwa ni nyanya niliyosaga. Unaweza ukatumia ambayo hujasaga, lakini mimi nilisaga. Nikaweka tu kidogo. Ilikuwa ni nyanya moja kubwa, kwa hiyo nikaweka tu kidogo hivyo. Kama mnavyoona hapo, unaweza ukaiweka yote kwa pamoja, hamna shida. Utavikaanga hivi vitu vyote, jitahidi unakaanga moto usiwe mkali sana, kwa muda kama dakika moja, yani mpaka uone ile yale maji ya nyanya yani yamekauka baki mafuta. Umeona? Kama hivyo. Baada ya hapo tutaweka chumvi. Nimeweka chumvi, utaendelea kuchanganya vizuri. Faida nyingine ya kutumia haya maharage, kama mnavyojua maharage yana protein, lakini maharage ya soya yana protini zaidi, yana protini kwa wingi. Okay, baada nyanya iko tayari vizuri, utaweka mchele wako ambao umeuosha vizuri. Utachanganya vizuri taratibu jamani, vizuri ule mchele pamoja na vile viungo vingine sasa. Baada ya hapo ndo utaweka sasa yale maharage ya soya. Kama nilivyowaambia awali, haya maharage ya soya, yani soya beans kwa ujumla, ni mazuri kwa ajili ya watoto na watu wazima pia. Nadhani tumezoea sana kuweka kwenye lishe, kwenye unga wa uji wa mtoto, lakini kwa watoto na kwa watu wazima pia. Then baada ya hapo utachanganya vizuri yale maharage. Kumbuka tuliyachemsha. Yes, tuliyachemsha, utachanganya vizuri pamoja na ule mchele. Changanya vizuri. Baada ya hapo ndo tutakapoweka sasa nazi, tui la nazi. Okay, nilikuwa sina tui la nazi jingi, kwa hiyo niliweka kikombe kimoja cha tui la nazi. Baada ya hapo nikaona haitoshi kabisa, kwa hiyo kinachofuata nikaweka na maji. Okay? Kwa hiyo utaweka paka, yani kila unajua mchele unakuwa yako tofauti, kuna ule unakunywa maji na kuna ule ambao haunywi maji sana. So utaweka kiasi kama vile unavyopikaga wali wako wa nyumbani wa kawaida. Kwa hiyo mimi niliongeza almost vikombe tena 3 vya maji. Baada ya hapo ndo nikaona sasa hapa iko tayari. Kwa hiyo kinachofuata nikaeka pilipili ya mwendokasi. Sio lazima, kile niliweka kwa ajili ya ladha na harufu ile nzuri. Kwa nimeweka kwa hapo, then nitafunikia kwa muda wa dakika 15 ama kwa mpaka pale wali wako utakapokuwa tayari. Baada ya dakika zako 30 wali uko tayari kama mnavyoona hapo. Kinachofuata mseto wa pilau la maharage. Tusema pika pilau lakini sio pilau. Yes, hili halina viungo vingi na lina protini ya kutosha. Utalipakua, unaweza ukalila na samaki mkavu na kachumbari na nyama kavu ama na mchuzi kama unapendelea, vyovyote vile. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama una swali lolote please comment hapo chini, nitajitahidi sana kukujibu. Kama kawaida, Tunasema asante sana Kikkoman kwa haya maharage. Kama kawaida, mimi nawe tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.